Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia jinsi ya kumfanya mtu atambue umuhimu wako. Tutakwenda kuangalia jinsi ya kumfanya mtu atambue umuhimu wako. Watu wengi sana wameumizwa na watu kwa sababu wale watu hawakutambua umuhimu wa huyo mtu. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutaangalia jinsi ya kumfanya mtu atambue umuhimu wako, atambue kana kwamba wewe ni wa muhimu. Kwa hiyo tutaangalia kwa makini, lakini pia fuatilia kwa makini sana kwa sababu kuna jambo ambalo utajifunza. Lakini pia kama we ni mara yako ya kwanza, unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama kengele, ili uwe wa kwanza kabisa kupata mafundisho mbalimbali ambayo tunayatuma. Hautajutia kutumia bando lako kutufuatilia. Huu ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie jinsi ya kumfanya mtu atambue umuhimu wako. Jambo la kwanza kabisa unapaswa kutambua umuhimu wako mwenyewe. Unapaswa kabisa, yani ni jambo la kwanza kabisa, unapaswa kutambua umuhimu wako mwenyewe. Yani kabla hujamfanya mtu atambue umuhimu wako, wewe mwenyewe unapaswa kutambua umuhimu wako mwenyewe. Mara tu unapojipa kipaumbele, wengine watatambua moja kwa moja. Kwa hiyo ni jambo la kwanza kabisa, yani kabla hujawafanya watu watambue umuhimu wako, unatakiwa kwanza kabisa, unapaswa wewe mwenyewe kutambua umuhimu wako. Hii itakusaidia. Kwa hiyo unapojipa kipaumbele, wengine watatambua moja kwa moja. Lakini jambo lingine, unapaswa kujifunza kutembea mbali na watu wenye sumu. Ili watu watambue umuhimu wako, unapaswa kujifunza kutembea mbali na watu wenye sumu. Yaani watu ambao wenye sumu unapaswa ujifunze kutembea mbali na wao. Kwa hiyo ili watu watambue umuhimu wako, hakikisha kabisa unajifunza kutembea mbali na watu wenye sumu. Lakini jambo lingine, ukiruhusu, tambua kabisa, ukiruhusu mtu akutendee vibaya na ukatarajia akupe umuhimu, tambua hautaupata kabisa. Yaani unaporuhusu mtu akutendee vibaya na ukatarajia mtu huyo huyo atakupa umuhimu, yaani nataka nikwambie hautaupata kabisa. Kwa hiyo unapomruhusu mtu akakutendea vibaya na ukatarajia kupitia huyo huyo mtu atakupa umuhimu, tambua hautaupata umuhimu kabisa kupitia mtu huyo, hautaupata kabisa. Lakini jambo lingine ambalo litakusaidia kumfanya mtu atambue umuhimu wako, jambo lingine, usijilaumu kwa watu ambao hawakujali. Yaani usipende kujilaumu kwa watu ambao hawakujali. Usipende kabisa kujilaumu kwa watu ambao hawakujali. Usijilaumu kwa watu ambao hawakujali. Watu wengi sana wamekuwa na tabia ya kujilaumu kwa watu ambao hawajali. Kwa hiyo kitu cha msingi kabisa ambacho unatakiwa ukizingatie, usijilaumu kwa watu ambao hawakujali. Yaani usijilaumu, usije kuanza kujilaumu, mbona fulani, hapana. Usijilaumu kwa watu ambao hawakujali. Usijilaumu. Lakini jambo lingine ambalo litakufanya watu watambue umuhimu wako, tunasema tengeneza pengo. Hili ni jambo lingine kabisa, tengeneza pengo. Tunasema kitu cha kwanza, usitarajie watambue umuhimu wako wakati unaambatana nao. Usitarajie. Unaweza ukaambatana na watu lakini wasitambue umuhimu wako wakati mnakuwa mmeambatana nao. Kwa kitu cha kwanza ambacho kitakufanya, kitakusaidia watu watambue umuhimu wako, tengeneza pengo. Kwa hiyo unapoanza kuambatana na watu, watu wanaweza wasikuelewe kabisa, wasielewe umuhimu wako kwa muda huo. Kwa kitu cha msingi ambacho kitakusaidia Watu wakatambua umuhimu wako, tengeneza pengo. Hiki ni kitu cha msingi sana ili watu waweze kutambua umuhimu wako, tengeneza pengo. Kwa hiyo hii ni jambo mojawapo pia ambalo litakusaidia kuwafanya watu wakatambua umuhimu wako. Lakini jambo lingine, usijaribu, yaani narudia tena, usijaribu kumfurahisha kila mtu. Usijaribu kumfurahisha kila mtu. Usijidhuru ili kuwafariji wengine. Kitu ambacho unatakiwa ukitambue kabisa, usijaribu kumfurahisha kila mtu. Kuna watu hata uwafanyie kitu gani huwezi ukamfurahisha, watakuchukia tu. Kwa hiyo kitu cha msingi ili watu waweze kutambua umuhimu wako, usijaribu, narudia tena, usijaribu kumfurahisha kila mtu. Usijaribu kabisa kumfurahisha kila mtu. Usijaribu kumfurahisha kila mtu. Watu wengi sana wanaumizwa, wamejikuta wanaumia kwa sababu wanajaribu kumfurahisha kila mtu. Ili watu watambue umuhimu wako, hakikisha usijaribu kumfurahisha kila mtu. Lakini jambo la mwisho ambalo litafanya watu, litakusaidia wewe uweze kuwafanya watu wakatambua umuhimu wako, unapaswa kutoa jibu wazi. Unapaswa kutoa jibu wazi. Kama ndio, inamaanisha ndio. Kama ni hapana, inamaanisha hapana. Hakuna labda baadaye. Yaani kuwa mtu wa kutoa jibu wazi. Kama ukisema ndio, maana yake ni ndio. Kama hapana, maana yake ni hapana. Sio usitoe majibu kama vile labda baadaye, hakuna labda baadaye, hapana. Usitoe majibu namna hiyo. Hakikisha unakuwa unatoa jibu wazi ili watu wakutambue, wautambue umuhimu wako. Kuwa mtu wa unapaswa kutoa jibu wazi, yani toa jibu wazi. Ukisema ndio ni kweli ndio, na ukisema hapana ni kweli hapana. Kwa hiyo hakikisha unakuwa mtu wa kutoa majibu yaliyo wazi. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu ambayo tunayatuma. Tafadhali unaweza ukashare link ya video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Mungu akubariki sana wewe utakaofanya kitendo hichi cha kiungwana cha kushare video hii kwa watu wengine. Nakupenda sana, tukutane wakati ujao.